Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Unajua wanawake wengi kuna yale mambo ambayo huwa wanataka, lakini hawezi fungua mdomo wake na akakwambia, but through the actions utaweza kujua huyu mwanamke anapenda hii, hapendi hii. If you are very keen kwa kumtazama na kwa kusoma movements zake utajua. Unatazama Mr. Kuni ukiwa sehemu gani katika dunia hii? Hebu tukutane hapo kwa comment section, niambie unahisi vipi kuhusiana na hii channel ya Mr. Kuni. Hizi video ambazo ninafanya zinakubamba? Unahisi vipi kuhusiana na hizi video zangu? Ningependa kusikia maoni kutoka kwako. Kulike, kushare, kucomment is absolutely free. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified, au sio? Jambo la kwanza ambalo wanawake huwa wanapenda, lakini usipokuwa keen hauwezi ukatambua. Mwanamke ataendea yule mwanaume ambaye ni muongo, lakini we ambaye unajifanya mtoto wa Yesu, ambaye unajifanya deputy Jesus, atakuacha tu hapo. Hata wale ambao wameokoka, hata akuwe ni mtu ni mwanamke wa aina gani, lazima umdanganye. Ndio maana mwanaume ulipatiwa kipawa cha kudanganya. Ukiwa uko tu wewe, you are ever straight and telling the truth always, wewe ni mtu wa ukweli. Unapata umekaa na dem siku moja, siku ya pili, baada ya one week amekuacha, alafu unaanza kusema si huyu dem namtreat poa, huyu dem huwa namdinya poa. Bro, women do not like being told the truth. They always like men who are always lying to them. Hawapendi wanaume ambao wanawaambia ukweli. Wewe endelea kuwaambia hapo ukweli, utaramba. A woman will rather go for a bad boy na kuache wewe msee ambaye unajiita Mr. Gentleman. Mr. Gentleman. Bad guys, huyo ndio mwenye dema ataendea, kwa sababu wanapata bad guys, they are more enjoyable, more fun. Lakini wewe hebu take an example. Ushaiona mademu wa masonko, yani watoto wa masonko, mademu wakichill out na maboys wa kisonkosonko hivi, ni wachache sana unapata wana hang out na hao maboys wa kisonkosonko wenye wanajifanyanga wako very gentlemen. Wengi ya hao madem utapata wana hang out na majamaa ma bad boys, ma wrong numbers, yeah? Alafu unashindwa kwani udem hakuona tu wasee wapoa huku nje akaamua tu kuendea hawa ma bad boys, hawa wasee wanavuta bangi hawa. Imagine huyo ndio mwenye dem anapenda zaidi kushinda wewe good boy. Wewe unajifanya Mr. Gentleman. They value men who give them less time. Wanapenda, yani wanachukulia muhimu sana wale wanaume ambao wanawapatia less attention. Ule mwanaume mwenye hana shughuli na yeye sana, ndio hao wanawake wanapenda. Jambo lingine ni wanapenda wanaume ambao hawaogopi kuwaeka in order. Yaani tuseme kwa mfano, we dem umekosea, huu jamaa hataogopa kukuambia we hapa naye umekosa, we hapa Hakuendangi hivi, hebu rudi hivi. Lakini sasa wewe msee, Mr Gentleman, ah babe, wacha hizo, wacha hizo. Wanatakanga ule msee mwenye aogopi. We wacha ujinga bana, toka hapo, songa huku. Mbona huku nipigia simu? We kwenda, kama huwezi nipigia simu ishia. Mademu wanapenda watu kama hao. Ni wachache sana wanapenda watu wenye wametulia, lakini mademu wengi wanapenda watu mwanaume ambaye anaweza mweka kwa laini. Mwanadada anapenda mwanaume ambaye haweki raha za huyo demu mbele. Wanawake wanapenda mwanaume mwenye anaweka priorities zake mbele, sio kuweka priority ya huyo dem mbele. Sijui kama unanipata. Ni wachache sana ambao watataka atuweke priorities zake mbele na zako unazikanyagia, lakini wanawake wengi wanapenda wakiona unaweka hiyo priorities first. Wanawake wanapenda mwanaume ambaye anachukua, yani ana handle shida zake kama mwanaume, because you are born a man. So a woman is expecting you to handle your problems as a man. Lakini unfortunately hizi shida na zenye tuko nazo mazee, inahitaji usaidizi. Bila usaidizi hauwezi toboa, hata kama si financially but spiritually, mentally inahitajika. My sister, we need you. Wanawake wanapenda kuona mwanaume ambaye hayuko attractive. Hapendi yule mwanaume mwenye ako attractive, anapenda yule mwanaume mwenye ako less attractive, very arrogant, less attractive, very arrogant. Utapata mwanamke mwenye anaweza kupenda wewe msee mwenye uko attractive ni wachache sana, lakini wengi wanapendea kuendea majangili. Yule jamaa amevaa kishamba, amejiachilia, ndio unapata demu mwingine mrembo ako na huyo msee. Hebu niambie, hujaiona kitu kama hiyo? Ule jamaa amechapa mpaka wewe mademu wengine wanakuuliza, kwani uliona nini kwa huyu msee? Wacha kutuaibisha. Demu amekataa, nawaambia nyi kwendeni huko, huyu ndio mwenye roho yangu imependa, na demu anampenda kabisa. Niambie hujawahi ona mtu kama hiyo. Niambie hujawahi ona kitu kama hiyo. Alafu sasa hili ndo la ajabu. Hili ndo la ajabu. Imagine hivi vile huwa unaona mademu akilalamika, oh, msee amecheat on me, amenicheat, mi simtaki, simpendi. Lakini ndani ya roho anafurahia sababu amejua huu msee ndio yule msee. And do you know that mwanamke akikaa na wewe na anaona wewe uko tu faithful, pia ni shida. Mwanamke anataka mahali kuna vita, kuna sarakasi, kuna kusukumana, sio vita vya mkono, ila vita vya mdomo, mivurugano. Hiyo ndio mahali wanawake wanapenda. So mwanamke anaweza akakuacha kwa sababu wewe haujui kucheat, wewe haujawahi kuwa na mpango wa kando, anaweza akakuacha hiyo. Hawapendi wanaume ambao wanakaa tu faithful, faithful, faithful. Jambo lingine ni mwanamke afadhali apende mwanaume ambaye hamjali, mwanaume ambaye ni don't care, he doesn't care about you, anajijali tu. Jambo lingine ni mwanamke hapendi wanaume ambao wanakuwa easily manipulated. Mwanamke anakuchezea tu akili, anakuambia mimi nataka unibaie simu, na wewe ndio huyo umeenda kununua simu. Mimi nataka unibaie leo, niletee pizza, na wewe ndio huyo. Mwanamke anataka mwanaume ambaye ukimwambia niletee pizza, nakwambia sina pesa, na hiyo pizza utakula next year. Si tumekula pizza jana, leo hatukuli.
Hivyo ndio vile wanataka. Mwanamke hataki mwanaume mwenye anakuwa easily controlled. Sawa. Wanawake wanapenda wanaume ambao wanafanya mambo yao, yani mwanamke anapenda mwanaume ambaye si ati anampenda sana, si ati unapenda huyu mwanamke sana, unamuonesha vile unampenda sana. Heri ujipende na yeye mpende kidogo, si ati unampenda sana. Mwanamke hapendi kitu ile yenye unafuatana na yeye kila wakati, unamuonesha vile unampenda, unamuonesha vile unampenda. Wanawake hawapendi hiyo. Wewe maybe unaweza kuwa unaona kweli ati unamfurahisha hivyo, lakini naye anaona unamuudhi. Jambo lingine ni wanawake wanapenda mwanaume mwenye atamfanyia mambo machache, sio kumfanyia mambo mengi. Kufanya tu maneno mingi ati surprise, sijui nini, sijui nini, mambo mingi ambayo unafanya unamfanyia yeye, wewe mwenyewe hujifanyii. Atakuacha hapo. Wanawake wanapenda mwanaume ambaye hatamchukulia kwa serious, na hivi ndio vile namaanisha. Mwanamke anakuambia mimi nataka unifanyie kitu fulani, na wewe unaichukulia very serious. Mwanamke anakuambia ulinikosea jana, na wewe unaanza kushtuka, ai, sasa nilikukosea? Hapana, do not take things too serious. Do not take her very serious in whatever she tells you. Jambo lingine ni mwanamke anapenda mwanaume ambaye anajua his worth, yani mwanaume ambaye anajua umuhimu wake. Mwanamke anapenda mwanaume ambaye anajua umuhimu wake. Alafu jambo la mwisho, mwanamke hapendi men who are weak. Women do not like men who are weak. They like men who are strong. Au sio? Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi. Kwani iko nini?